Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na HBABA pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hivi HBABA kiukweli amekuwa akijitokeza sana kwenye vitu ambavyo anavifanya Diamond. HBABA amekuwa ni mstari wa mbele kumsapoti Diamond kwenye kila kitu ambacho anakifanya, iwe muziki, iwe tour, yawe mahojiano, labda interview Diamond kafanya, basi HBABA lazima aje aweke neno pale. So amekuwa ni mtu wa hivyo, na kule ukipita kwenye akaunti yake Instagram utakuta jamaa anavyosupport sana Diamond Platnumz kazi zake. Yani HBABA sasa hivi kawa WCB kindakindaki. Na HBABA bwana, sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba kuna ka comment kake hapa kameweza kuonekana na watu wakaanza kukajadili kwenye akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz baada ya jana, baada ya juzi Diamond kuwa ametoa hii taarifa kwamba me and big boy director anasema about to drop another one tomorrow, guess is a song. So hapa alikuwa ndo Diamond Platnumz ameweza kuwajulisha mashabiki kwamba bwana anaenda kuachia video nyingine tena. So akawa anawaambia mashabiki kwamba unaweza ukabashiri hapo kwamba tunaweza tukaachia video gani. Na by the way video imeshatoka Sona, video kali makini sana. Sasa kuna comment hapa ambazo zimeweza kuchukuliwa na kuja kujadiliwa hapa. Ya kwanza kabisa ni ya DULLA Makabila, ambapo tunafahamu DULLA Makabila pamoja na Diamond Platnumz azivi, lakini DULLA Makabila bwana sasa hivi tunakuwa tunamuona anavyojitahidi kuomba msamaha kwa Diamond Platnumz aweze kusamehewa ili aweze kurudi kundini, kwa sababu kuna kipindi kile ambako kuliweza kutokea na mtafaruku wa maneno kwamba bwana DULLA Makabila ameenda kuiongelea Wasafi, kuongelea WCB vibaya EFM. Ndio maana sasa Diamond Platnumz akawa amechukia, akawa amemtoa kwenye kundi. Sasa kuna comment yake pia hapa DULLA Makabila ambayo inasema kwamba kazini kuna kazi, hashtag akaweka hashtag for the EP, alafu akamtagi pale Diamond Platnumz. Hiyo ni comment ya DULLA Makabila. Naye anaonekana sasa hivi ameshanyosha mikono juu, ameshusha mapanga chini, anamsupport Diamond. Lakini HBABA ndo alikuwa mtu wa pili pia amekuja na kusema kwamba tusamehe, tumekukosea nini sisi? Tusamehe, tumekukosea nini sisi? Anasema kazi nzuri mpaka uzuri wa kazi umepitiliza uzuri. Anasema leo silali na isubiri hiyo chupa. Anasema kwamba ila Diamond Platnumz unamaanisha wenye video za harusi wafiche video zao au? Yaani unaona kabisa HBABA kwamba kashakuwa mazima ni team Diamond Platnumz. Sababu hapa anasema kwamba tuhurumie Diamond Platnumz, tumekukosea sisi. Anasema kazi nzuri mpaka uzuri wa kazi umepitiliza uzuri. Hapo ndo utaelewa sasa kwamba kazi nzuri mpaka uzuri wa kazi umepitiliza uzuri. Sasa watu wakawa wameinote ile comment ya HBABA ambayo ameweza kucomment pale kwa Diamond Platnumz na kumuona kwamba HBABA kumbe sasa hivi bwana kasharudi kabisa WCB Wasafi. Huyu hapa akaja akasema kwamba ukisoma hii comment ya HBABA huwezi amini kama ndo HBABA wa kipindi kile yupo Konde Gang. Kwamba jinsi ambavyo HBABA alikuwa kule Konde Gang alivyokuwa anasema kwamba jamani silali, anakesha kama popo kwa sababu natafutwa na maadui kila kukicha, lakini Harmonize ninayemsupport haoni hilo, yeye ananichukulia poa. Mimi nilikuwa silali ndani, nalala kwenye gari, naogopa kuja kuvamiwa na kupigwa. Hiyo yote ni kwa sababu ya Harmonize Konde Boy mjeshi. Kwamba bwana kuna mashabiki wa hasira kali walikuwa na muwinde HBABA waweze kumpiga mashabiki wa WCB. Sasa HBABA akawa anashindwa hata kulala ndani, analala kwenye gari, lakini yoyote Harmonize haithamini. Anasema kwamba tukafanya muziki kolabo ya Attitude, mimi Awilo Longomba pamoja na Harmonize, lakini sikupata hata shilingi 10. Lakini vile vile wimbo umepata tuzo. Harmonize anaenda pale anamshukuru Kajala badala ya shukuru wale waliofanya collaboration nao mpaka wimbo ukapata best collaboration of the year, lakini yeye anafika pale anamshukuru Kajala na kusema kwamba Kajala take me back, asante sana Kajala, this is for you. Yani HBABA anasema sikuchukia, lakini alibidi basi appreciate hata Awilo Longomba kwamba thank you my brother.
Kiukweli umeweza kunisapoti mpaka nimeweza kuchukua tuzo ya collaboration bora ya mwaka. Lakini anamshukuru Kajala kweli. Sasa anasema kwamba kule kwa Harmonize kulikuwa hakuna haki na wala Harmonize ajali utu wa mtu. Kwa sababu H Baba anadai kwamba kipindi Harmonize anatoka pale Wasafi, H Baba alikuwa anatumia pesa zake kwa kujua kwamba siku moja Harmonize atapata pesa na mimi nitafurahia maisha. Kwa hiyo wacha sasa hivi nitumie pesa zangu kwenye mambo yake. Kwa sababu ipo siku atapata pesa na mimi nitafurahia. Lakini H Baba hajawahi kufurahia licha ya kupoteza zaidi ya milioni nyingi sana pale Wasafi, pale Konde Gang. Kwa sababu kwamba haki ya Mungu njaa ni mbaya sana, hasa sisi wanaume. Kwamba bwana njaa ni mbaya sana kumuona leo H Baba karudi kwa Harmonize tena kwa kishindo. Kwa sababu kwamba H Baba mimi nampenda sasa hivi, nampenda H Baba nampenda sasa hivi, nampenda sana kiukweli. Kwa sababu kwamba Mwijaku kashasema Mwambino anatoa hela, hana mkono wa birika. Mimi pia nipo mbioni kujichanganya na Baba Levo na mama lao, tuungane kumlinda kijana. Kwamba bwana huyu hapa anasema kwamba naye yuko mbioni kujichanganya na Baba Levo wamlinde kijana Diamond Platnumz. Umgia saa kwamba du njaa ni mbaya sana jamani, kwa sababu kwamba usimwamini mtu maisha yanabadilika buda. Usiamini mtu maisha yanabadilika buda. Ya, kwamba hapo sasa right, kama Harmonize angekuwa anasema mimi bwana hapa H Baba nitakufa na kuzikana naye. Ndio hivyo maisha yanabadilika buda. Umeingia saa kwamba najifunza sana kupitia hawa wanaume. Umeingia saa kwamba kiumbe wa ajabu duniani ni Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba bongo watu wanafiki ni wengi sana. Kwa sababu kwamba heri Konde Gang alikuwa angalau anafaidi, WCB hawana hata shughuli na yeye, anajipitisha tu na vijineno. Mwingine akaja akasema kwamba kaona anaumwa kifua kisichopona asije naye akaambukizwa maana akasaliti. Mwingine akasema kwamba mwambie aache shobo, kwa sababu kwamba kila mtu na msaliti, kwamba kila mtu ni msaliti, hata Yuda alimsaliti Yesu, sembuse H Baba kumsaliti Mr. Ho. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.